Ni makosa ambayo uandikishaji na uendezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kifungu cha 118 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya 18 inaelezea makosa mbalimbali ambayo yanatokana na zoezi la uandikishaji. Kosa la kwanza ni kutoa taarifa za uongo ili mtu aweze kuandikishwa yeye mwenyewe au mtu mwingine katika daftari. Kwa ikiwa mtu atatoa taarifa za uongo wakati wa zoezi la uandikishaji, ikiwa atatoa kwa yeye mwenyewe au kwa mtu mwingine aweze kuandikishwa, itakuwa ni kosa kisheria. La pili ni kuomba kuandikishwa katika zaidi ya kituo kimoja cha uandikishaji. Ikiwa mtu atapeleka maombi ili aandikishwe kwa zaidi ya kituo kimoja, itakuwa ni kosa kisheria. Kosa la tatu, kumwandikisha mtu mwingine huku ukijua kwamba mtu huyo hana sifa za kuandikishwa. Tumeona katika kifungu cha 12 cha sheria kimeorodhesha sifa ambazo mtu ataweza kuandikishwa. Sasa mtu ikiwa ataandikishwa mtu kwa sifa ambazo hazikutajwa katika kifungu kile, basi mtu atakuwa amefanya kosa kisheria. Na kosa la tano ni kukataa kufuta uandikishwaji wa mtu aliandikishwa kinyume na sheria kwa afisa mwenye mamlaka kufanya hivyo. Kosa jingine ni kufanya udanganyifu katika daftari. Kosa jingine ni kuuza, kununua au kumpatia kitambulisho cha kupigia kura mtu ambaye hahusiki au hana haki ya kupatiwa kitambulisho hicho. Kosa jingine ni kuharibu au kubadilisha au kurekebisha kitambulisho cha kupigia kura. Na kosa jingine ambalo limeorodheshwa ni kumiliki isivyo halali kitambulisho cha kupigia kura. Kosa jingine ni kukataa kukabidhi kitambulisho cha kupigia kura ambacho mtu amepatiwa na afisa wa uandikishaji baada ya kufutwa katika daftari. Kosa jingine ni kuzuia kwa maksudi ugunduzi wa walioandikishwa visivyo halali au ukaguzi wa orodha za wapiga kura. Na mwisho ni mtu kufanya, kutayarisha au kuchapisha au kumiliki bila ruhusa nyaraka au karatasi inayoaminika kuwa ni daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu washiriki, ikiwa mtu atafanya moja kati ya makosa haya ambayo yanaonyeshwa hapo juu, akipatikana na hatia atalipa faini isiyozidi shilingi milioni 3 au isiyopungua shilingi 300,000, au mtu huyu atatumikia kifungo kisiyopungua miezi 3 na kisiyozidi miezi 6, au adhabu zote kwa pamoja, faini pamoja na kifungo.